Today there is a gentleman by the name Moses mwenye amekuja kwa inbox yangu leo, na leo amenipatia story yenye it's a success story, and he's saying, "Planning saved me millions." Na anasema, "Hi Ivan, my name is Moses from the UK. I've been watching your videos for almost a year, and the one thing you kept repeating ilikuwa, 'Don't rush into construction, plan first.' To be honest, at first I thought you were just trying to promote your services. I had already bought a piece of land in Kisumu and I was ready to build immediately. Lakini after following your content, I decided to slow down kidogo and involve professionals before even digging the first trench." So Mose anakaa UK na alikuwa anataka kujenga nyumba na amekuwa akiwatch video zangu for one year. Na anasema after watching my videos, video zangu zilimslow down kumwonyesha easy. Hiyo ndio uko nayo, acha mioto. Okay? Kwanza tafuta plan, tafuta professionals, mkae chini mdiscuss vitu hapa na pale. Wacha tusikie kenye ilitendeka kwa Mose. "The first thing we decided to do is to visit the site." Niliwaambia maneno ya site visit is always the first thing to collect design data. "That's when I discovered the house design I had already chosen wasn't the best for my plot." Kwa sababu ya nini? Kulikuwa na issue za drainage na story za slope. So after wameenda site na ile plan yenye walikuwa wamedownload pale online, walifika site wakarealize kumbe site ni slope kidogo, so kuna issue za retaining walls hapa na pale, na pia drainage ilikuwa issue. Na nasema story ya drainage ni ati plot yao ilikuwa at the lowest point. So the different kinds of plots, before niendelee na story ya Mose, kuna ile plot yenye unapatanga kama ya Mose actually, hiyo ndio tunatumia leo kulearn. Plot ya Mose ilikuwa zile zenye estate mzima maji ikijaa, the last point to dry ilikuwa plot ya Mose. I know some of you guys mshanunua plot kama hizo, but Mose aliconquer through proper planning. Mose anasema, "Instead of forcing the design, we decided to adjust the whole plan before construction started." So depending on the site dynamics zenye engineer alienda akapata pale hivyo kwa plot yake, immediately ilikuja ikadisqualify ile plan alikuwa amepata online, alafu wakaamua kustart afresh. Hiyo ni maneno ya customization yenye nimeishi kuambia. Unaweza kuwa ume download plan pahali na unataka hiyo plan ifit kwa plot yako. Kuna kitu inaitwa customization yenyewe, tunakuja kwa site yako, tunaangalia site dynamics, tuna collect design data na tunaangalia vision yako, okay? And that picture ama that plan yenye unakuwa umedownload online, hiyo ndio inatupatianga inspiration yako. Yani of all the pictures in the internet, hiyo ndio uliamua utafute uone iko sawa. So inakuanga guideline ya kutuonyesha the kind of house you'd like to build. Mose anaendelea kutuambia, "The custom planning costed me a little more money, but in the long run it saved me a lot of expense. Everything else became easier. I had complete drawings, a bill of quantities, a construction schedule, and someone helping me to understand each and every stage of my project. Since I was in the UK, I was worried about supervision. Lakini every stage was documented, inspected, and explained before the next one started." Mose anajaribu kutuambia nini? Ati every stage was documented. Kama ni maneno ya foundation, uko na the architecture drawing part, uko na the structural drawing part, uko na maneno ya maji, that is the waste water na clean water, uko na maneno pia ya stima, in case kuna stima yote iko huko hivyo chini. That is what anamaanisha na documentation. Okay? Inspected. Hizo vitu zilikuwa zimechorwa na a qualified person. For instance, kama ni manholes, that is the mechanical plan, na maneno ya drainage. Kama ni maneno ya manhole, unapata zile sizes za zile manholes zilikuwa zimeandikwa pale, na hizo sizes ziko kwa the architectural plan, so positioning yake iko sawa, specification yake iko sawa. Na when it comes to the building cost breakdown, pale hivyo kwa material unaambiwa ni nini na nini na nini inafaa inunuliwe na cost ni gani, even before you start the construction. Hiyo ndio maneno ya proper planning. So kila kitu ilikuwa explained even before the other one started. So nilikuwa na peace of mind all through the project. Today my house is complete and the final cost was almost exact. Hakukuwa na any unnecessary surprises, no major demolitions and no sleepless nights. Looking back, I realized that planning did not delay my project, but planning actually protected my investment. So wenye wako na masikio wamesikia ya kwamba planning is what will secure your investment. See you in the next one.